Adeki huyu vitu alivyofanya jana, kwa kweli Mungu mwenyewe ndo anajua. Mtoto amelala anaachia mibomu sio ya nchi, nasikia kitu ti ti, mtoto kama anachanika, mtoto anaachia kwa umwangalia anatoka cheche mtoto. Ah! Huyu Adeki huyu jamani, huyu kote kule kukota kuoga. Mtoto akimwambia enda kaoge, si kama amefanya kitu gani. Akirudi nyumbani amechoka, analala 4 4 4. Unasikia tu nyuma uko ti. Huyo mtoto kachanika, cheche tu zinatoka cheche. Adeki ana vitu vya ajabu. Leo sasa, leo Adeki leo akirudi hapa, halali humu ndani bila kuoga.
Hey.
Ndugu wangu.
Hey, kaka Tomondo na Msombizi baba, nimetupia hayo atiki. Baba kama Messi nimemchekecha wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kaka Bembe utaka kuamini mimi kama najua. Ngoja Asmani aje atakuelezea habari zangu zote. Kabembe kwa mimi.
Acha habari zako kwanza, hiyo miguu vipi?
Miguu simeenda kucheza mpira.
Sasa nakwambia hivi, sasa umeshindwa kupitia mtoni ukaoga mpaka ukaja hapa ndani ulale.
Ah, kaka, maji yapo ndani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nachukua maji ndani naenda kuoga. Mbona jambo dogo tu hilo kaka, na hivi naenda kuchukua.
We, emjo, we. Acha kuleta mambo ya ajabu. Hapa leo uende kaoge mtoni.
Kaka bwana, mimi siogi maji.
Nenda kaoge mtoni. Usioge. Kitu ulivyonifanyia jana wewe mtoto, wakati mimi nalala humu ndani humu. Mtoto unachia mabomu sio mchezo. Sasa nakwambia hivi, leo uende ukaoge.
Kuoga.
Twende ukaoge bwana.
Sikiliza Kabembe. Yaani mimi nilichokifanya kwa sababu maji humu ndani yapo. Sijataka kupitia mtoni. Nikatoka nimevuka mito kweli nimevuka, sijataka kunawa, sijataka kuoga, nikasema kakangu kaka Bembe kabeba maji naenda kuoga, naoga vitu vizuri. Sasa kakangu kuoga vipi? Angalia mbona nipo vizuri tu.
Yaani mimi mtu mzima nikubebea maji kutoka mtoni mpaka hapa. Adeki mdogo wangu anataka ubaya.
Lakini
Unajua vitu nilivyofanya ndani humu jana. Jana amefanya vitu sofa nchi. Unachia vitu ti, mtoto kama anachanika. Unataka kuangalia cheche tu. Sasa nakwambia leo humu ndani uchukue maji, ufanye chochote. Nenda kaoge.
kwani kakangu wewe kiroho chako kimekaa hivyo? Kwani tatizo lako nini? Mimi nachukua maji humu ndani naoga. Kwani tatizo liko wapi kakangu?
Acha kuletea masiala Adeki. Acha kuletea masiala Adeki.
Ah, Kabembe bwana, mimi siendi, sitaki.
Nenda kaoge. Nenda kaoge bwana. Nenda kaoge huko.
Maji yapo ndani, mimi naenda kuchukua maji ndani.
Una maana kusikiza.
Ah, sitaki.
Nenda kaoge bwana Adeki.
Ah, mimi siogi. Nachukua maji yapo ndani.
Adeki.
Sitaki.
Acha kunizingua mtoto, anataka ubaya.
Kwanza kuoga.
Unanitaka ubaya. Ile suri wa jana sura nchi mtoto. Mtoto anachema mabomu kama mtu mzima. Adeki. Adeki nakuomba toka. Toka nenda kaoge.
Kwani kuoga lazima?
Nenda kaoge bwana.
Sitaki bwana.
Nenda kaoge.
Akiblaza bwana Kabembe, angalia tu mimi kama vipi nanawa, siogi maji yote mimi nanawa.
Nanawa kama vipi nanawa? Unao na nini?
Nanawa tu angalia tu.
Unanawa?
Nanawa Kabembe.
Adeki.
Mimi siendi. Mimi na kama vipi maji yako unanikatazia, mimi nanawa tu, mimi nanawa.
Hey.
Kwani kipi nilichochafuka? Nimechafuka.
Adeki mdogo wangu, umndani uingii.
Naingia na maji naenda kuchukua.
Nenda kaoge bwana.
Ah. Ungwako unapika ubwabwa, mimi ningekuwa naoga. Sasa upiki ubwabwa unaangaliza kuoga. Kuoga lazima.
Kumbe shida yako ubwabwa, hapa kuna ubwabwa wa nini?
Ndio.
Nenda kaoge, genda ubwele huko. Genda ubwele.
Genda wewe. Unapika ubwabwa. Nenda wewe.
Huyu mtoto Adeki huyu, vitu alivyonifanyia jana. Kiukweli nimekoma. Nimelala mwenyewe. Nasikia vitu ti. Mtoto mdogo lakini anachia vitu vya ajabu. Huyu Adeki anataka nini mtoto huyu? Ukimwambia uoge hataki. Hey.
Aje kusema oh huyu mtu na mdogo wake ana roho mbaya. Bora
Wewe Fatuma. Hivi mke wangu wewe.
Ndio ushaoga mwenzetu?
Bora ningemaliza kuoga mke wangu, lakini kilichonikuta huko ni jambo la ajabu na sio la busara wala hekima.
Haya, tatizo nini?
Yaani mimi natoka hapa ngatu katu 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 katu. Hana hadi mto hapa. Nakumbuka sabuni nimeacha nyumbani.
Mimi nikajua kama kawaida yako sabuni, leo hujaweka sabuni humu.
Wewe unanicheka.
Ah, sijakucheka sababu najua
Au ndo unanisearch kiaina aina hadi utakuta kinga humu. Uanze kuniuliza imetoka wapi? Sasa mimi ninachokiomba mke wangu, kwa sababu uzembe umeufanya wewe mke wangu. Ingia ndani, chukua ndoo, nenda bombani kanichotea maji rudi nioge.
Mume wangu hata tuseme. Mimi ndo kwanza naamka nianze usafi. Hivi unaona bomba karibu mbali.
Au ngoja tu, ngoja nimtume Kinasa. Kinasa! Wewe Kinasa!
Haya. Toka lini Kinasa mpaka saa hizi akaa nyumbani? Toka lini ile ya kwanza?
Hapo mke wangu unajua Kinasa la zuhura.
Kaenda.
Saa hizi ache kwenda huko kwenye mambo yake huko, mkute saa hizi nyumbani. Kasema nani?
Basi mke wangu nenda wewe.
Mume wangu leo ungenionea huruma. Ndio maana nimekwambia mimi leo naona uvivu. Nenda kaoge kule, mimi nifanye fanye usafi hapo. Nyumi.
Mtoni tena mke wangu. Ah, mtoni ipo nazungumzia hii mtongane huko kwa Ziziali.
Kwa Azizi Ali.
Kwa hiyo nitoke Dar es Salaam mpaka nitoke hapo Morogoro mpaka Dar es Salaam mtoni kwa jirani nioge.
Bingo maksudi, umeanza mimi nimemaliza.
Ah. Wewe mwana mama wewe. Ndio maana huyu msanii mkubwa mkubwa aliimba utanitoa roho. Sasa mimi nachokiomba mke wangu, wewe ingia ndani, chukua ndoo kanichotee maji, mimi nioge. Sasa ukisema mimi niende kule, mwili wote mimi unaniwasha mke wangu, miguu inawasha, mikono hiyo usiseme, nawashwa mimi huku mke wangu.
Wale baba ndo mwanaume huo, nenda kaoge.
Ah, yaani wewe ndio shida yako mke wangu iko hapo. Unajua mwanamke kazaliwa kwa ajili ya kumhudumia mwanaume.
Na mwanaume kazaliwa kwa ajili ya kumuonea huruma mke wake.
Sasa mimi nachokiomba mke wangu, wewe ingia ndani, chukua ndoo kanichotee maji, mimi nioge.
Nitafanyaje na ndo mwanamke nishaolewa, nitapinga.
Ndio hivyo mke wangu, nenda kachote maji mke wangu, mimi nije nioge.
Kwa msaidia kunimalizia hapo kwanza.
Hapo mimi nitafagia, nenda. Naona unanihukumu sasa. Unanipa adhabu.
Mimi nimejua baba. Mimi nikajua. Nimefanyaje? Kama kawaida kwenye mfuko.
Changamka basi.
Ah, ngoja niwahi.
Nakumbuka mbali. Shule naipenda, shule naipenda, kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda, shule.
Baba Fatuma. Kaka. Kaka. We Baba Fatuma.
Mwambie Mama Fatuma alete ya maji huku chooni.
Sio.
Sio nini bana, mimi nishakata gogo tayari.
Sio Mama Fatuma, eh?
Mimi nimeshakata gogo tayari. Mwambie alete hayo maji mimi nawe.
Ah, hapo baba mtihani sasa hapo.
Kama mtihani fanya basi.
Mama Fatuma hayupo.
Hayupo kaenda.
Nimemkosa kule kisimani.
Sasa kwa mimi nitoka hivi bila kunawa?
Ah, labda nikuletee karatasi ufute kama ubao.
We baba. How is it?
Sio hauizidi Mama Fatuma hamna.
Ha. We baba. We baba. We baba. We baba. Usinichanganye mimi na wifi yako, eti wifi yako.
Baba, umetoka hivyo hivyo kweli, hivyo hivyo kweli bila kunawa?
Yaani cha ujanja nilichokifanya mimi. Yaani uweze mimi sijawahi kufanya kitu hiki katika maisha yangu yote. Nilichokifanya mimi nimesogea ukutani nikafanya chwa chwa chwa. Nimenawa kwa kutumia ukuta. Na kiukweli kama maji angekuwepo kwa haraka zangu nilizokuwepo nazo, ningeanza kunawa ndo nijisaidie. Ningetoka safi. Yaani hapo kwenyewe nimepaka mafuta, mke wangu akija na maji nioge niondoke. Napunguza kazi.
Ndio hivyo. Nimeenda kisimani pote. Chungulia pote kisimani mpaka kwenye bomba la kutolea maji, labda Mama Fatuma labda akatoka ameingia, hamna.
Wewe sikiliza mdogo, unajua wewe unashindwa kutumia akili. Yaani akili zako ziko miguuni ambayo inajua kuswampa tu kutembea. Lakini kama ungetumia akili, si ungeenda hata mtoni mdogo wangu.
Makubaliano mimi na wewe ilikuwa vipi? Tumekubaliana kwamba nenda kisimani kamlete shemeji yako, alete maji nioge, uende kazini. Nimeenda bombani kabisa, bombani penyewe lile la kunyonga hivi. Nimemkuta Mama Fatuma hayupo. Eti nimekuta Mama Fatuma hayupo.
Ina maana wewe katika shule uliosoma wewe ulivyokuwa unaambiwa jaza A au B C D. Kwa hiyo unajaza hivyo A B C D, au ukaambiwa jaza ndio au hapana, ungeandika hivyo ndio au hapana.
Hata somo la Kiswahili nasema andika kweli au si kweli.
Kwa hiyo uko unaandika kweli ama si kweli?
Ndiyo, kutokana na swali.
Majirani mnamuona huyu? Yaani wewe kweli ni bogazi. Yaani wewe ni zero kabisa, ni akili chako humu tu hamna kitu yani. Yaani wewe ni mpumbavu katika wapumbavu sana. Yaani ulishindwa kujiongeza wewe kwenda mtoni.
Akili yangu imeniongoza nenda kisimani, kwa sababu wewe kawaida yako kwenda mtoni kuoga, na yeye kawaida yake kwenda kisimani kuchota maji ya kunywa na kuoga. Basi mimi mwenyewe nimechoka baba, nimetoka kazi nini shambani, ukanipitiliza nenda.
Umechoka wewe, kwani ulikuwa unaziba viraka mbingu? Mbingu ulikuwa unaweka viraka wewe? Unaiangalia mbingu uijui wewe? Au ulikuwa unaziba jua na ungo?
Hasa uko baba kunitawala. Sasa niende tena yani ni yeah, baba wewe.
Wewe unanigomea yani.
Sio kwamba nakuwekea mgomo, yani sio kwamba nimechoka. Mimi na wewe mangapi unanituma kwanza?
Mdogo wangu tafadhali nipigie. Eti tafadhali nipigie tena.
Naona mpaka
Tafadhali. Nitakupiga mimi.
sawa unanizidi, ila sasa na mimi bana mtume mwanafunzi ukatoka shule aende.
Kwa hiyo hutaki.
Hiyo baba siendi kabisa ndugu yangu. Nimechoka, nimetoka shambani kaka. Ukanipitiliza kwenda kisimani, sasa nimekuwa kama
Wewe kama ulikutana na Mwantumu njiani huko, ukajua kabisa huyu niende kisimani mtoni nitamtuma Mwantumu, hapa mtumi mtu. Nenda mtoni.
Huo sasa uonevu. Huo sasa umeingia sasa ubanditu kabisa. Sasa unataka sasa unikwide unikabe. Ni kwenda na kurudi, ni kwenda na kurudi.
Wewe hutaki.
Hiyo sitaki. Hiyo baba, hiyo haipo hiyo.
Kinasa.
Kweli.
Yaani ni bora ung'atwe na mamba kuliko kung'atwa na mimi. Nitakung'ata. Mimi nina sumu ya penzi. Nitakung'ata. Hiyo mwai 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 ni unaita paka? Haina shida. Wewe leo kama utakula wewe sijui. Ninachokifanya, kabati nalifunga na funguo ngwenje, mlango wa chooni na acha wazi. Kama hujaenda kujisaidia utumbo wewe, mimi leo nipo hapa. Mimi mwenzako mimi ni kiburi. Mimi ndio yule shetani yule niliyemlazimisha Yesu ageuze mkate kuwa jiwe, ndio mimi. Unanielewa vizuri? Mimi ndio Pontio Pilato niliyemhukumu Yesu. Ndio mimi hapa. Nina roho mbaya mimi. Sasa ninachokufanyia mimi leo, subiri uone.
Na kweli
Mwantumu, njoo mdogo wangu.
hapo sasa.
Wewe sema hapo sawa. Wewe utajisaidia utumbo leo. Au utakula tofali hizo.
Cha jana usiku kimo wewe baba.
Njoo. Vaa viatu hapa. Mdogo wangu, najua ukuta umekusaidia, sawa?
Sasa sikiliza mdogo wangu, sawa? Najua umetoka shule umechoka mdogo wangu, sawa? Ila ninachokuomba nenda mtoni kamwangalie wifi yako. Mwambie wifi kaka amemind sana na hataki shari na wewe. Nitakuja na mamba kiboko na hata pembeni nakuja kumchapa. Sawa mdogo wangu? Ah, nenda mdogo wangu. Changamka mdogo wangu. Wewe swaifa mjanja. Swaifanya mjuaji. Yaani wewe mdogo wangu una akili sana na ukijitahidi ukisoma sana utakuwa fundi viatu, haki ya Mungu yani. Sasa wewe baba wewe. Wewe baba wewe. Yaani wewe mimi nitakuonesha wewe. Mimi ndo kiburi. Nakwambia ukweli yani. Utakuja kuona wewe leo.
We baba, lakini angalia ukuta huo utakuwa usizoee.
Usinisemeshe. Nimekununia mimi.
Wewe usizoee kaa sana ukuta wako.
Wewe uniharibu nini wewe manyonyo mkubwa wewe? Mwanamjalana usikula ukashiba wewe. Na mimi nakwambia kila siku mdogo wangu, urefu sio dili mdogo wangu, lakini unajiona kama mjanja wewe wakati urefu dirisha sio dili. Wewe angalia wenzako wote. Mimi kama light mimi hapa. Mungu angenijalia ningekuwa mrefu kama wewe na huu mwili ningekuwa nao mimi. Aise ningekuwa bonge la tajiri aise. Hebu mfano mzuri mwangalie Michael Jordan. Michael Jordan mrefu tajiri. Hashim Sabiti naye mrefu tajiri. Wewe mdogo wangu utakaa na urefu wako maskini mpaka mwisho wewe. Na urefu saa nyingine ugonjwa. Mwangalie Hashim Sabiti, baba yake mfupi, mama yake mfupi, yeye mrefu huu. Kama sio ugonjwa ni nini? Lakini ungezaliwa mfupi, oh, kalisi kwa babake, yeye kalisi kwa nani wakati ni ugonjwa ule? Saa nyingine urefu ukizidi unakuwa wewe utarudi tu mundani leo. Bora mimi babangu mfupi, mamangu mfupi. Hodi. Halo.
Karibu.
Ya kwako habari?
Salama za kwako?
Ah, salama, sijui wewe hapa.
Safi, karibu.
Asante. Samani, mke wangu hajafika hapa.
Hajafika leo hapa.
Jamani. Aise. Unajua wewe nimepata taarifa zako kwamba ni mfundi wa kupeleka wanawake kwa mabwana. Sasa ndio maana nimekuuliza wewe. Mke wangu hajafika hapa?
Hivyo kaka, ni mzima kweli?
Mimi nina akili tena za mkopo kutoka SACCOS. Labda wenyewe wakija kunidai sijui itakuwaje.
Nakwambia hivi, mke wako kuleo hajafika. Sasa uko hadi unaingia vipi tena? Mke wako huko hajafika, ni mkoaje hiyo vipi? Kwani hana mume au yeye ana akili? Mke wako hajafika.
Ah, na vipio vipi? Dogo njoo. Marahaba, ujambo? Shwari. Huyu ndio yule mwanao?
Eh, ndio huyo.
Njoo njoo mdogo wangu kwambie kitu. Hebu nenda mtoni, lakini sio mtongano wala kwa Ziziali. Nenda kule mtoni kamwangalie mke wangu, ikiwezekana mshike mkono, ikiwezekana mbebe, mlete nyumbani. Mwambie mume wako anakuambia anakusubiria muda mrefu hajaoga. Sawa? Ah, nenda mdogo wangu.
Sasa kumbe unajua kama mke wako kaenda mtoni hapa mtoni?
Naomba unisamee sana shogangu. Upo? Naomba unisamee kwa sababu nimegazabika mwenzio.
Au hapo kuna daftari la saini tu akaenda mtoni lazima mpaka apitie hapa apige saini. Au kila anayetoka kwenda mtoni mpaka apitie hapa. Wewe kaka wewe.
Dada, hapo ndo naponikera. Utanitaja mimi kaka? Sijawahi kucheza mpira, sijawahi kuingia uwanjani wala kupiga daradana. Unaniita kaka. Siku nikitembea na mpira kwa pani, si utaniita Ronaldo wewe? Au si utaniita Messi wewe?
Bwana yeye mnenda uko na uito ile Messi.
Wewe bwana wewe, Messi ni sehemu ya kulia chakula mapolisi. Kuna polisi Messi, kuna polisi shooting, kuna Ruvu shooting na kadhalika shooting.
Yaani watu wengine jamani, asubuhi asubuhi kelele tu. Ah.
Kinangu nangu bembe we, haye nosoka nigenda bembe. Haye nipiteleli kweleli mama. Nikamkeme biti kaloli. Kinana, kinana we, kinana bembe, kinana. Namkumbuka sana babangu pale kwa kiamu. Yaani enzi hizo katoka zake kunywa pombe, akija pale nyumbani sio kututimbwiza. Kinangu nangu bembe. Haye nosoka nigenda mama kwe. Haye nipiteleli kweleli bembe. Nikamkeme biti kalori. Kinana, kinana bembe. Kinana we, kinana. Baba kako tabu ni ulile mani ya Mungu. Babangu mie we. Huyu mtoto Adeki mbona arudi? Anifanya mimi kakake taiya au vipi? Kwa kweli huyu mtoto huyu Haya unagala tu usiku vile ninavaa mimi napata tabu. Nasikia kitu ti. Jamaa, mdogo wangu kachanika labda. Kumbe ipo salama tu. Anaona mimi kama bwege mpumbavu. Na mbende akaoge na nimemsisitiza mara tatu tatu. Mdogo wangu genda ubwele. Genda ubwele mdogo wangu. Mpaka saa hizi bado tu hajarudi. Hey. Ah, ngani manyile bae. Huyo itakuwa hataki tena kuoga, anipe shida kama jana. Hakika ni swala sitokubaliana nalo. Bwana nipate ubaya. Namfuata huko huko mtoni. Nampa shughuli, nampa shughuli, nampa shughuli mpaka hapa. Naambia utalala nje. Kama wewe atakajua mimi nina roho mbaya, sifai dunia hii, nina roho mbaya, ndo leo. Leo ataona mimi nuksi. Ataona mimi nuksi mdogo wangu. Ngoja nimfuate huyu ananichezea. Mimi leo shughuli ataiona. Mimi nakwambia mimi leo shughuli ataiona. Atanijua kama mimi nani. Hawezi akaniletea mambo ya kipuzi. Shughuli ya jana mimi nimechoka. Nimechoka kabisa ile shughuli ya jana sio kitoto. Sio ya kitoto ile shughuli. Mtoto achia misuzi kama mtu mzima sikia. Jamani Adeki mdogo wangu si mandondo yale. Niacheni tu. Dunia hii. Huyu mtoto huyu kuto kuoga kule anakuwa anachoka anapitiliza. Mwisho wa siku anakuja kunipa shida mimi. Leo atakoma. Shughuli nitakaenda kumuonyesha huko mtoni huko. Maana nikamwambia kabisa mdogo wangu genda ubwele. Genda ubwele.
Mama Fatuma! Mama Fatuma! Mama Fatuma! Mama Fatuma! Mama Fatuma! Mama Fatuma! Mama Fatuma!
Ndiyo bwana Kinasa.
Mbona tangia muda ule, tangia saa 6 imefika saa 7 sijakuona hata kijiweni. Nini sasa muda ndio umefika kwenda kuoga, inakuwaje?
Ya, ni kweli kabisa unachokizungumza. Leo nimetoka zangu shamba huko muda wa manane, saa 8 hivi nikafika pale karibu na mto. Moyo wangu unaniambia hivi oga, moyo wangu unaniambia usioge. Oga usioge. Sasa nikaona bora niende nyumbani maana nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo wewe unasema twende tukaoge sasa hivi?
Na ndo zumuni la hapa.
Ah. Hapana. Kwanza mimi mashitani yangu ya Urusi hayakubali kabisa kwenda kuoga saa hizi. Kwa sababu muda wetu ushapita. Kwanza tunaogaga saa 6, saa 9. Sasa hivi saa 11 ndugu yangu. Ya, siendi mimi huko.
Mimi sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe. Sasa utaanzaje kula kabla ya kuoga? Hivi unaweza kunawa, unaweza kula kabla ya kunawa? Kweli?
Hapa ndugu yangu ni kumchukulia shemeji yangu Mama Fatuma maji jagi moja, ni kunawa, ni kupiga ubwabwa wangu nazi, tembele nazi, chali kitandani.
Hapo sasa ndo unapoanza kunini. Hivi wewe unajua kabisa maji yetu ya hapa yanapopatikana bomba ni mbali. Eh? Sasa wewe unataka uchukue maji ya shemeji yako ndani humu. Hivi akileta sokomoko ndani, wewe utamueleza nini? Utakuja kumwona mtu huyu mbaya?
Ah, we baba, mimi bana, mimi mambo hayo wewe hayakubali kabisa kwenda. Usione napiga miayo njaa. Mambo yangu kabisa ya kichwani yale wadudu wangu, mwanasheria wangu ananiambia kabisa usiende kuoga mida hii. Baridi kwanza litakukung'uta, halafu na isitoshe mimi muda wangu wa kuoga ni saa 8, saa 9, finish.
Lakini Kinasa, umeanza lini tabia hii? Mbona hata siku moja hujawahi kufanya kitu kama hichi?
Ah, we baba. Ah, kwa hiyo wewe baba, mimi nakusindikiza tu mpaka hapo wewe ukaoge twende.
Vizuri bwana, maana lakini basi bwana. Kweli
Bwana Shebi, mimi bana memori yangu inaniambia nisiende kwanza bondeni, nisiende kwanza mtoni. Sasa naomba unisubiri hapa nikimbie kwanza nikaona na kibibi, maana nina siku mbili sijamuona, asije akaniona mimi wa ajabu. Sawa?
hata mimi nakuwa na ajabu sana. Sasa tumepanga mtu hata hapa ni mtoni si mbali, pale tu. Yaani safari yetu tokea tunatokea huko nyumbani, tunalengo tu tukaoge. Na ni mtoni hapa tushafika, bado kidogo tu. Pale pale pale. Pale pale. Eh? Leo unanipiga stand tu ya hapa, eh? Oh, sijui ukaenda kwa nani kibibi. Kwa nini tangia sasa usingesema bwana kwanza tupitie kwa kibibi afu tutoke hapo tu tukaoge? Mimi nakuona ajabu sana rafiki yangu.
Ah, Shebi wewe, Shebi, Shebi. Ah. Mimi naona kabisa nisikanyage kwanza mto, niende nikaonane na kibibi kwa sababu kibibi ndo roho yangu, usingizi wangu, tulizo la moyo wangu. Ananifariji, ananiliwaza kibibi wangu ninapokuwa nimechoka, ananifurahisha mambo mengi. Sasa bora mimi nikaonane na kibibi mbali, wewe nitakukuta hapa.
Mimi nilishajua tu bwana, wewe kuoga kwako ni mtihani sana. Bwana ulishaanza kuniambia tangia kule bwana.
Baba wewe. Mvumilivu ula mbivu, mtakacha uvunguni sharti ainame. Sasa mimi sasa nikisema sasa nikae kimya, nitamkosa kibibi wangu. Msiwe kama yule aloimba nyimbo nikae kimya kumbe anaongea. Sasa mimi sitaki nimuige yule wa mbele. Sasa mimi nataka niwahi kule nikaonana kibibi wangu kwa sababu kibibi nampenda sana, anampenda hapa kijijini, yani sioni mwanamke mzuri kama kibibi. Sasa nakuomba baki hapa hapa, mimi nikaonane na kibibi.
Lakini utarudi?
Nisubiri hapa, narudi sasa hivi. Sasa hivi nisubiri nikaonane na kibibi.
Haya, lakini najua mama ongezi baina wewe na shemeji bwana, mnakuaga kidogo, mnachukuaga muda mwingi sana. Eh? Lakini naamini kwa muda utawahi kweli utawahi.
Nitawahi kama kawaida yetu, piga huko. Kama kawa.
Haya bwana, mimi nakusubiri.
Nisubiri baba.
Ah, usichelewe bwana.
Nisubiri.
Haya.
Mke wangu. Vipi?
Safi.
Hivi mtoto yuko wapi mpaka sasa hivi?
Huyu Isa toka alipotumwa kidogo kumfuata mke wake mtoni mpaka sasa hata sijamuona. Sijui ana nini huko naye.
Wewe uelewi mtoto ana matatizo gani? Na unaendelea kupika.
Sasa unajua yule mtoto kwa sababu ana michezo mingi, huwezi kujua katumwa huko kumbe anaenda na shughuli zake za kucheza. Sasa mimi nifanyeje?
Basi naomba uache kupika hapo, uende kumfuata mtoto.
Jamani, sawa. Jamani. Mtuma mtoto ajue sasa hivi kama mtoto amwambie arudi nyumbani mpaka saa hizi, sasa huko sio anafanya nini?
Ah, maisha haya. Karibu.
Sasa hizi tena.
Ah, sasa hizi 18 kiuno, shingo 49, mabega 22, labda tuzungumzie urefu na upana. Mie mzima, karibu.
Shemeji, mimi nimekuja hapa kuuliza maana naona kimya mpaka saa hizi. Nimekuja kumfuata mwanangu.
Kiukweli shemeji, na wewe umekuja kunichanganya yani. Kwa sababu nimekaa hapa namfikiria mke wangu, sijapata jibu. Nimemfikiria mwanao naye kadhalika sijapata jibu. Yaani kiukweli wananichanganya. Kwa hiyo na wewe umekuja mimi kulimbikiza mchanganyo. Yaani mchanganyo niliokuwa nao mimi kuona wewe umekuja kunilimbikizia. Kwa sababu mimi toka nimemtuma mke wangu hajarudi mpaka sasa hivi. Nikaamua kuja kwako shemeji yangu nimchukue mwanao nimtume. Kweli nimemtuma. Sasa sijui nimemtuma kwa mama Sirudi nao mpaka dakika hii hawajarudi. Ndio maana nimekaa hapa na mafeeling yangu, mafeelings. Najaribu kudownload ni wafanye nini hawa.
Sasa mimi nikusaidie nini? Wewe umekuja nyumbani kwangu bado umefoka, umemtaka mwanangu kaenda. Sasa wewe hapo mimi sikulemea hapo nimekuja kumfuata mwanangu.
Sasa hapo wewe shemeji yangu nataka mimi nijitume mwenyewe. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akajituma mwenyewe? Mimi nina akili zangu timamu. Nimemtuma mke wangu akachote maji bombani mpaka sasa hivi hajarudi. Nikaamua mimi nije kumuulizia kwako. Kwako ukaniambia kwamba hayupo. Umeona bwana? Tena nusu tu uniimbie hayupo, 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 hayupo. Ulibaki nusu tu uniimbie. Nikaamua nimtume mwanao. Mwanao ameenda kule. Amemwangalia mke hajarudi mpaka sasa hivi. Wewe unataka mimi niende tena huko? Sasa nijitume mwenyewe.
Kwa hiyo shemeji kaza kutuma watu. Mimi sitaki hata maneno na wewe. Ninachotaka hapa namtaka mwanangu.
Alafu shemeji unaponikera mimi hapo tu. Asubuhi nilikwambia sitaki mimi uniite kaka. Sijui kucheza mpira, sijui mpira. Mpira naojua mimi kutumia, sasa hivi siutumii kwa sababu nimeshaoa. Sasa unavyoning'ang'ania hivyo kunita kaka, kunita kaka, sitaki. Na unavyoniambia mimi chunga, nichunge nini? Mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku. Au nichunge nini? Wewe mwenyewe unajua kabisa alikadhalika mimi hapa nyumbani kwangu nina mtoto mmoja tu naye hayupo hapa, anaitwa Fatuma. Sasa wewe unavyoniambia tutafute mtoto, tutafute mtoto kwa njia gani?
Alafu sikia kaka, umesikia na kuheshimu shemeji. Sasa sikiliza.
Sasa sijui nimemtuma kwa Masirudi ama vipi?
Sikiliza. Naenda huko mtoni, nisipomkuta mwanangu utamtafuta wewe.
Bana wewe. Tena nitamtafuta kwa tochi. Watu wanatafuta maisha sembuse mtoto. Na mtoto nitamtafuta na nishaanza kutafuta watoto mimi. Nina mtoto anaitwa Fatuma. Oh, mtoto nimemtafuta. Unajua jinsi gani mimi nilivyomtafuta? Usinisumbue. Usinichoshe na wala nisikuchoshe. Usinisumbue.
Kibibi mpenzi wangu, nimefurahi sana kwa kweli. Kila ulichoniambia nitakifanyia kazi, nitakiweka kichwani mwangu. Mimi nashukuru sana. Sasa wewe nenda, sababu mimi nimekuja hapa kumpitia rafiki yangu Shedrack Shebi. Ila sasa nahisi kwa ule muda niliochelewa, Shebi atakuwa hayupo huku bondeni, atakuwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nakuja kwambia kabisa, nashukuru pia nimependa na kupenda sana.
Aya, hivi baby, hivi kweli unanipenda?
Aya, Kibibi wewe, swali gani hilo kibibi? Laiti upendo ungekuwa unanunuliwa dukani au ungekuwa unauzwa, mimi ningenunua nikaongeza. Mimi nakupenda kutoka moyoni kibibi wangu, usingizi wangu unanifariji, unaniwaza. Kweli nakupenda kibibi wangu.
Sasa kama kweli unanipenda, mbona uleti barua nyumbani?
Aisee, kibibi wewe. Uniamini kabisa kwamba mimi nitakuja nyumbani kwenu na nitaleta barua, na hapa kijijini itafungwa ndoa ya hatari na utashangaza wengi. Wewe kibibi, wewe ni mzuri wewe. Aya, kwanza niliwahi. Asante sana kibibi wangu kunipenda. Amini hivyo ya. Kibibi.
Ndio maana nakupenda na sihitaji kabisa nikuache katika maisha yangu.
Wacha we. Sasa kisirisiri, mwisho wa siku tunatangaza ndoa tu. Inapita, inafungwa pete kama pete. Umeona?
Lakini mimi ningeona hivi kwamba tungeenda wote huku, alafu turudi tuachane pale njia ya panda.
Sawa. Unazungumza ni kweli kabisa. Na akili yangu kabisa ilinituma nije na wewe paka mtoni nimchukue Shebi niondoke naye nyumbani. Ila kwa sasa hivi wewe nenda, maana hapa nataka niwahi nyumbani. Nimwahi kakaangu kule.
Haya. Bye. Naenda mtoni.
Haya kibibi wangu.
Haya kweli.
Sichoki kukutazama wewe.
Bye.
Jamani, jamani. Kipata wanne kama hawa, tunajenga gorofa 80 juu. Sasa hapa mimi ni muwahi ndugu yangu huko, nisije nikapigwa konzi huko kwanza zito.